Huko Boston nchini Marekani, jiji la kitajiri, dini ya shetani imeibuka, mkusanyiko mkubwa wa dini ya shetani ambao wamekuja wanaidhihaki Biblia, wanaichana Biblia. Haya ndo mambo ambayo tunayahubiri kila siku na kuyazungumza, haya yameanza kutokea. Angalia kama huyo dada anachana Biblia huku anamtaja shetani. Angalia haya mambo ambayo yanafanyika. Wanasema kwamba wana support human right, ufree wa kila mtu. Wanataka kutoka kwenye utumwa wa dini inayowaweka chini ya sheria. Wanataka wawe huru katika dini yao, maana dini yao inasema uishi katika interest ya aina yote. Hii ni dini ya shetani kabisa. Ona huyo dada anavyochana hiyo Biblia, anachana chana. Wanasema kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinawaletea sheria ngumu, sheria za kutokuishi katika uhuru wao wa kufanya mambo yao, yaani kwa mfano kuzini, kuiba, usiue, usiibe, zile amri zile ambazo zile sheria ambazo ziko kwenye Biblia na vile ambavyo inazuia Biblia, wanaona kama kwao ni utumwa. Kwao wanataka wafate dini yao, kwao wanataka uhuru wa dini yao. Ndio maana wanachana Biblia. Kwa nini wanachana Biblia? Kwa sababu kitabu cha Biblia ndicho chenye neno la kweli. Au wanasema eti hawamwabudu Mungu wala hawamwabudu shetani, kama huyo jamaa anavyosema. Unaona wanashangilia. Wanao wanasema kwamba hawamwabudu Mungu hawamwabudu shetani, ila misimamo yao wanaonekana kabisa wanamwabudu shetani. Unaona kabisa wanavyomwabudu hapo.
Trying to destroy the symbols of the things that cause harm, that oppress
Na wanazungumza kabisa kwamba wao wanataka ufree, kila mtu aishi kwa interest yake.
people to eradicate, right to instill the rule, and
Yaani kusiwepo na ule kuhubiri kwamba Mungu hapendi hiki, Mungu hapendi hiki, hicho hawataki.
powers to
Na ndio maana wameiataki Biblia, kwa sababu Biblia kwa sehemu nyingi inasema kwa vile ambavyo Mungu havitaki, ndio inazungumza. Muone kama huyu ni kiongozi mkubwa wa hiyo Church of Satan. Ni wanadamu kabisa, yaani wanadamu hata ukikutana nao njiani unaweza wakajua ni watu wazuri, lakini ndio hivyo, ni member wa Church of Satan na wenyewe ndio imani yao hiyo, wanawapoteza watu kuwapeleka jehanamu. Na anazungumza kabisa kwamba dini yao ilianza mwaka 1961, na anazungumza misimamo ya dini yao. Wanasema kwamba wanayo Biblia ya kwao na message kubwa. Huyu mtangazaji amejaribu kumuuliza kuhusiana na hiyo. Kwanza amesema Biblia yao ya shetani hiyo ni ndogo sana na unaweza ukasoma kwa muda mfupi. Akamuuliza Sims ya kwenye hiyo Biblia yenu ni nini? Sema Sims manake.